Karibu mtazamaji katika dakika zisizopungua 15 za taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV zilizosheheni habari kemkem zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Msomaji wako siku hii ya leo ni mimi Deborah Kitundu. Na miongoni mwa yale tuliyokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na wanafunzi chuo kikuu cha Iringa waahidi kushiriki vyema katika zoezi la sensa. Vilio na simanzi vimetawala wakati wa misa ya kuombea watoto wa shule waliouawa kwa shambulizi la bunduki katika mji wa Uvalde, Texas. Na katika michezo na burudani, mchezo wa mpira wa wavu kati ya timu ya sheria dhidi ya timu ya biashara washindwa kufanyika kutokana na mvua kunyesha. Habari kamili. Kila baada ya miaka 10 taifa la Tanzania limekuwa likifanya sensa ili kutambua ongezeko la watu na makazi. Hivyo kuelekea zoezi hilo litakalofanyika mwezi wa 8 mwaka huu, baadhi ya watu kutoka sehemu mbalimbali nchini wametimiza ombi la kuomba ajira lililotolewa na serikali la kupata watu watakaosaidia kuendesha zoezi hilo. Kwa undani wa taarifa hii, tuungane na mwandishi wetu Timothy Fimbo.
Kufuatia maombi ya nafasi hiyo, baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na walipata nafasi ya kuomba kuendesha zoezi hilo. Hivyo kupitia fursa hiyo, UoI TV imefanikiwa kufika ofisini kwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Elius William, ili kuja ushirikiano wa serikali ya wanafunzi na serikali ya mtaa, ambapo Rais Elius William ameeleza kuwa ushirikiano wao upo kwa kiasi kikubwa, kwani si mara ya kwanza wanafunzi kuchangamkia fursa kama hizo.
Ushirikiano wa serikali ya wanafunzi pamoja na jamii inayokizunguka Chuo Kikuu cha Iringa ni kwamba wanafunzi ni sehemu ya kuielimisha jamii kila siku. Kwa hiyo ningeweza kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Iringa, hata wale ambao hawajapata nafasi za kusimamia zoezi la usimamizi wa uhesabuji sensa, waendelee kutumia nafasi yao kama watu ambao wameelimika, watu ambao wanaelewa ni kwa nini sensa ni muhimu kwa taifa letu. Tutashirikiana na viongozi wa serikali za mitaa na watu wengine wote kuhakikisha tunahamasisha na watu wote kufahamu umuhimu wa sensa.
Pia UoI TV haikuishia hapo, ikafanikiwa kukutana na wanafunzi wa chuoni hapo, ambapo wameeleza namna walivyojiandaa na zoezi hilo, huku wakisema kuwa wapo tayari kukabiliana na changamoto zote na wameahidi kufanya kazi kwa moyo wote bila kukata tamaa.
Umuhimu wa sensa inasaidia kujua pale ambapo serikali inapanga mipango kwa ajili ya bajeti, itambue kwamba ina watu kiasi gani katika nchi. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo huko, kuna watu ambao wanashindwa kuelewa lugha, lakini nimejipanga vizuri kwenda kufanya vizuri kwa sababu nimeshaweka communication vizuri, namna ya kwenda kuongea na watu ili niweze kuelewana nao na niweze kuwahesabia wote ili serikali iweze kutambua jumla ya watu waliopo katika nchi yetu.
Katika swala hili la sensa tumejipanga vyema kabisa sisi wanafunzi, na kipindi hicho tutakuwa likizo, yani tumejipanga vyema kujihusisha sana na swala hilo. Wito ni mmoja tu ndani ya jamii. Ningependekeza kwamba kwa wale watu wanaoogopa kuhusiana na mambo ya sensa, labda unakuta kuna ile watu wanajificha, anadiriki kuchukua watoto wanawaficha kwamba wasihesabiwe, ile mila potofu iliyokuwepo sasa hivi imekwisha. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kujitokeza kuhakikisha anahesabiwa.
Sensa ni muhimu sana ili kuhakikisha jukumu la serikali katika kupanga bajeti linakuwa sawa. Nikiripoti kutoka hapa nje ya chumba cha habari, mimi ni Timothy Fimbo wa UoI TV.
Shukrani sana Timothy Fimbo kwa taarifa hii. Kutokana na makosa mbalimbali yanayotokana na utumiaji wa mitandao, wanafunzi chuo kikuu cha Iringa wametakiwa kujiunga na TCRA Digital Club ili kuweza kuepukana na makosa hayo na kupata elimu ya matumizi sahihi ya mitandao. Mengi zaidi tujiunge na mwandishi wetu Upendo Mudo.
Wito huo umetolewa na Katibu wa TCRA Digital Club, Ezekiel Nyalusi, wakati alipokuwa akizungumza na UoI TV juu ya lengo la uwepo wa klabu hiyo. Nyalusi amesema uwepo wa klabu hiyo una umuhimu mkubwa kwa wanafunzi. Hii ni kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, jambo ambalo linapelekea wanafunzi hao kutotumia mitandao vizuri.
Unafahamu kabisa kwamba kuna mitandao ya kijamii sasa hivi ipo mingi, kuna Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia wanafunzi wafahamu, je, kuna taratibu gani za matumizi sahihi? Na walifanya hivi baada ya kugundua kwamba wakiukwaji wakubwa wa masuala ya kidigitali wamekuwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Ukitaka kuangalia kuna baadhi ya video chafu zinavuja, lakini sio sahihi. Kwa mfano kuna visheria vidogo vidogo. Kwa mfano unafahamu kabisa kwamba kutoweka neno siri kwenye kifaa chako cha mawasiliano ni kosa kisheria.
Baada ya mazungumzo hayo, UoI TV imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nao wamesema kuwa TCRA Digital Club kwa wao kama wanafunzi wamenufaika na klabu hiyo kwa kufahamu jinsi ya kutumia mitandao kwa njia iliyo sahihi na jinsi ya kuweka nywila kwenye simu zao kwa ajili ya usalama zaidi.
Tukijiunga na TCRA Digital, I mean hiyo platform ambayo inasaidia wanafunzi kuwa bora katika matumizi ya mitandao, basi itawasaidia wao kuwasaidia watu wengine, lakini pia wao kujua leo yao waishi vipi, ili masuala mengine asije kuwakuta baadaye. Kwa mfano huwa inatokea video za wanachuo wakiwa labda wamejirekodi huko chumbani pamoja na nini zinavuja. Sasa huwezi kujua huko mbeleni wewe utakuja kuwa nani. Umeona? Kwa hiyo ikitokea issue kama hiyo, baadaye unakuja kupata dhamana, kumbe watu vitu vyako wanavyo, unakuwa umevunja sheria na vitu kama hivyo.
Ambao hawajajiunga na washauri tu wajiunge, kwa sababu watapata mafunzo mazuri na jinsi ya kuziprotect simu zao na hivyo.
Kiufupi, kikundi kile cha kikundi au chama cha TCRA Digital Clubs ni kizuri kwa wanafunzi mbalimbali kuweza kutuelimisha namna ya utumiaji wa simu, kuweka passwords, matumizi ya mitandao ya kijamii na vitu vingine vingi vinavyohusu klabu hiyo husika. Wanafunzi ambao bado hawajajiunga na Digital Clubs TCRA, ni vyema sana waanze sasa hivi waweze kujiunga ili kusudi waweze kuwa pamoja na wanafunzi wenzao.
Tumepata kufahamu mengi kutokana na hiki chama cha TCRA Digital Club, na tumepata kuona wanafunzi mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Iringa wakiwashauri wenzao ni jinsi gani waweze kujiunga katika masuala mazima ya kuingia katika hiki chama cha TCRA Digital Club. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Upendo Mudo wa UoI TV.
Naam, mtazamaji, taarifa ya Upendo Mudo ndio inatamatisha habari za UoI Inside, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Jennifer Francis atakuwa akitupeleka sokoni kutupitisha katika habari za biashara na uchumi.
Mfumuko wa bei na bidhaa kupanda imekuwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara eneo la Semtema, hususan katika biashara ya ususi ambayo aghalabu hufanywa na wanawake. Kamera ya UoI TV imefanikiwa kutembelea katika eneo hilo na kukutana na Bi Tofika Chapautwa ambaye yeye ni mfanyabiashara anayejihusisha na shughuli za ususi, ambapo ameomba wateja wake kuwa na uvumilivu kwa sasa, kwani baadhi ya vitu bei yake imekuwa juu.
Hapa tunategemea sana wanafunzi, wanachuo, na maana ndio wateja wetu wakubwa kutokana na maeneo yalivyo. Lakini sasa hivi mwanafunzi anaona bora hiyo hela yake akale chakula kuliko kuja saluni. Maisha yamepanda sana kwa kweli. Pata changamoto kwa sababu biashara imekuwa ngumu, unajua hata hivi vitu vinakuwa vigumu kuvinunua kwa sababu bila kupata wateja, kama wateja wanakuwa wachache, huna uwezo wa kununua vitu tena saluni. Vitu vimepanda sana sasa hivi tunaumia, kama hivi hata usafiri umepanda. Kama mimi natoka mjini na kuja huku bajaji 700 kwenda na kurudi, na hivyo ndio vinachangia kwa asilimia kubwa kupanda kwa vitu.
Nao baadhi ya wakazi wa Semtema wanaopata huduma toka kwa wasusi hao Wameomba kupunguziwa bei na kuiomba serikali kuliangalia swala hilo.
Kwa upande mwingine naweza kusema kama umetuathiri kwa asilimia kubwa, manake sasa hivi shampoo ambayo tulikuwa tunanunua 10,000, sasa hivi tunaambiwa 12,000, ina maana ni imeshapanda. Na hata dawa hizi za kuweka kwenye nywele pia na zenyewe zimepanda.
Ndiyo, naona bei zimepanda sana hata mimi, maana tunahangaika sana tukienda saluni kusuka. Ukienda kwa mfano kuosha nywele tunaambiwa 4,000, na wengine tunaambiwa kwamba vitu vimepanda bei. Sasa kwa mfano unakuwa na hela ndogo, umeenda tu na 3,000 hiyo, umefika umekaa saluni hujaizoea, umekaa unasuka, unaosha nywele, kulipia ndo unakuta hiyo 4,000. Ndo hapo inakuwa mtihani, mnaanza kujibishana sijui nini huko. Napenda tu kutoa ushauri kwamba serikali kama vitu vimepanda bei iweze kutupunguzia kidogo angalau, ili tukiwa tunaenda saluni tuweze kupunguziwa hata kidogo.
Ni Jennifer Francis ambaye ametufungia duka kwa wiki hii kwa kutupasha habari za biashara na uchumi. Na ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV habari na bado tunazidi kulonga kidigitali na wewe. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zinazoletwa kwenu na Samson Daudi.
Mamia ya wananchi wanaendelea kukimbia makazi yao kutokana na mapigano ya magenge ya wahuni wanaohasimiana kwa wiki tatu katika mji mkuu wa Port nchini Haiti, huku magenge hayo yakichukua udhibiti wa mitaa mbalimbali ya mji mkuu huo kwa kutumia nguvu na ukatili. Ghasia hizo zimewashtusha na kuwatia hofu wakazi wengi wanaohisi nchi yao inatumbukia tena katika hali mbaya na kujaribu kurudisha hali ya kawaida ya maisha, hasa baada ya mauaji ya rais wa nchi hiyo Julai 7 mwaka jana, na Umoja wa Mataifa ukianza kutafakari juu ya umuhimu wake wa kuendelea kubaki nchini humo kwa muda mrefu. Magenge hayo yamelazimisha shule, biashara na hospitali kufungwa wanapovamia mtaa mmoja hadi mwingine na kuchukua udhibiti wa njia muhimu za mji mkuu kuelekea majimbo mengine ya nchi hiyo. Kulingana na Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa, kuna karibu raia 92 na watu 96 wanaodhaniwa ni wanachama wa magenge wameuliwa kati ya Aprili 26 na Mei 6. Milande Esperance, mkazi wa mtaa wa Buteboya, anasema kuna watu karibu 48 wameuliwa katika mtaa wake, ikiwa ni pamoja na mumewe na mama yake.
Tuliporudi nyumbani kulikuwepo na mapigano makali ya bunduki na hatukutoka tena nje, kila mtu alikuwa anapiga kelele. Tulifunga milango yetu na baada ya muda tukapanga kukimbia, huku nikiuliza majirani ikiwa wamemuona mume wangu. Wakaniambia waliona kundi la watu wakichukuliwa na wanachama wa genge waliotia moto upande wa pili wa jengo. Wakaniambia mume wangu alikuwa miongoni mwao. Nikauliza ikiwa wamemuona mama yangu, wakaniambia mama yangu ameteketezwa akiwa ndani ya nyumba.
Magenge hayo ya kihuni yanayoandikisha watoto na kuwapatia silaha na kuunda ushirika na magenge mengine madogo ili kudhibiti maeneo zaidi na udhibiti wa mamlaka. Magenge hayo pia yanaripotiwa kufanya vitendo vya ubakaji kwa watoto hata wenye umri wa miaka 10 na kuchoma baadhi ya nyumba na kulazimika takribani watu 9,000 kukimbia makazi yao na kutafuta hifadhi ya muda ndani ya makanisa na bustani za umma na maafisa wa Umoja wa Mataifa. Christian Kriegbaum, mkurugenzi mkazi wa idara ya huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa, amesema baadhi ya familia wanapewa hifadhi na huduma katika makambi yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa.
Nombre de sites, c'est qu'on se retrouve
Tunajikuta na watu waliokoseshwa makazi, wanawake, watoto, watu wazima na walemavu, wanapatiwa hifadhi katika hali mbaya na ambayo hatuwezi kuwapatia huduma zinazostahili kwa wakati huu.
Mkuu mpya wa polisi nchini humo amesema dazeni ya wanachama wa magenge Wamekamatwa na 94 wameuliwa tangu alipochukua mamlaka miezi 6 iliyopita. Na sasa tuelekee kule nchini Marekani ambapo tunaarifiwa kuwa vilio na simanzi vilitawala wakati wa misa ya kuombea watoto wa shule waliouliwa kwa shambulizi la bunduki katika mji wa Uvalde, Texas. Kufuatia tukio hilo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa salamu za rambirambi kwa wafiwa na majeruhi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Kansela Scholz ametoa pole kwa Rais Joe Biden pamoja na marafiki zake wa Marekani. Naye kiongozi wa chama cha siasa cha Social Democratic SPD cha Ujerumani, Saskia Esken, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Kansela Scholz ametoa pole kwa Rais Joe Biden pamoja na marafiki zake wa Marekani. Naye kiongozi wa chama cha siasa cha Social Democratic SPD cha Ujerumani, Saskia Esken, amesema mauaji hayo yamesababisha kwa pamoja huzuni na hasira isiyo na kifani. Tukio hilo la mauaji lilifanywa na kijana mwenye umri wa miaka 18. Limetokea katika shule ya msingi Robb iliyopo mjini Uvalde jimboni Texas na kusababisha vifo vya watu 19 wakiwemo watu wazima wawili.
Asante sana Samson Daudi kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate pumziko fupi, tukirejea tutakuwa tukielekea viwanjani ambapo mwanamichezo wetu kiungo mkambaji Timothy Fimbo atakuwa akitupasha habari za michezo na burudani.
Mchezo wa mpira wa wavu kati ya timu ya Sheria na Biashara umeahirishwa kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya, huku mashabiki na wachezaji wakibaki na taharuki kubwa miongoni mwao. Hata hivyo, UoI TV ilipata wasaa wa kuzungumza na Bwana Charles Nende ambaye ni kocha wa mpira wa wavu ngazi ya kwanza kimataifa, ambaye amekiri kuwa wameamua kuahirisha mchezo huo kwani mazingira ya uwanja wa wavu si rafiki kwa afya za wachezaji.
Tumefika hapa, bahati mbaya mazingira hayajawa rafiki sana kwa maana ya mvua imenyesha. Ukilinganisha kiwanja chetu ni kiwanja cha cement, kwa hiyo si nzuri sana kwa afya ya wachezaji, wanaweza wakapata injury na vitu vingine. Imekwamisha kwa sababu hapa ilikuwa ni fursa nzuri ya kuweza kufanya selection ya wachezaji ambao tuone watakavyotumika kwenye hayo mashindano. Lakini Mungu akipenda kesho tunaweza tukafanya tena tuone namna gani ya kufanya selection ili mipango mingine ya kujenga timu kwa ajili ya siku chache zilizobakia kwenda kwenye mashindano iweze kufanikiwa na kutimia.
Sanjari na hayo, nahodha wa timu ya Biashara Bwana Steven Godfrey amekiri kuwa mvutano kati yao kuwa na maslahi mazuri, hivyo wanangojea mwafaka kutoka kwa Wizara ya Michezo na Burudani, huku akiwataka uongozi wa chuo na wizara husika kufikiria namna ya kuboresha miundombinu zaidi.
Sababu zilizopelekea tusicheze game ya leo, cha kwanza ni usalama wa wachezaji. Kama mnavyoona uwanja wetu hauridhishi kwa kucheza, sababu unateleza sana na ni riski kwa wachezaji. Hiyo ndio sababu kuu pekee tupelekea tusicheze. Kabla maamuzi hajatoka, tuliwasiliana pande zote mbili, kati ya Fabric na Sheria, ila inaonekana wameng'ang'ania, wanataka game iwepo, ila ukiangalia na risk haisupport. Kwa hiyo ikabidi nitoke nje zaidi, nimpigie sport coordinator, nimuulize kuhusiana na uwanja, sababu ni risk kwa wachezaji kwa pande zote mbili. Cha kwanza kiboresha viwanja, na cha pili pia kiangalie na hali ya hewa au mazingira ya hivi viwanja, sababu hii sio ndani ya chuo tu, hata kitaifa pia viwanja ni vibovu. Kwa hiyo kifikirie nje ya hapa. Ni hayo tu.
Hata hivyo, jitihada za kuzungumza na nahodha wa timu ya Biashara ziligonga mwamba baada ya kugoma kuzungumza kabisa na vyombo vya habari, huku kocha wa timu hiyo akitoweka kusikojulikana. Mtazamaji, kama jinsi unavyoona nyuma yangu ni wachezaji pamoja na mashabiki mbalimbali wakisubiri hatima ya game ambayo imeahirishwa na haijulikani ni lini itachezwa. Nikiripoti kutoka hapa katikati ya viwanja vya mpira wa wavu, mimi ni Timothy Fimbo, jezi nambari 7 mgongoni wa UoI TV.
Huyo alikuwa ni mwanamichezo wetu kiungo mkabaji jezi nambari 9 mgongoni Timothy Fimbo akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Pasco Mtika.
Ili tuweze kupiga hatua moja kwenda nyingine katika maendeleo yoyote, inahitaji kuwe na mawasiliano yaliyo rasmi na mawasiliano yaliyo sahihi. UoI TV kwa kulitambua hilo, kila siku tumekuwa na utaratibu wa kuletea misamiati mbalimbali ili uweze kujifunza lugha ya Kiswahili kwa uzuri na kwa namna yake ya kipekee. Leo katika kipengele cha msamiati wa leo tunalo neno lazia. Lazia ni nini basi? Lazia ni kitendo cha kumwomba au kumshawishi mchuuzi wa bidhaa apunguze bei ili ununue.
Za saizi mmafaa.
Salama, karibu.
Asante. Nyanya bei gani?
Nyanya moja 100.
100.
Mm.
Kwa tano 500.
Mm.
Aha. Nanilia haya. Nanasi
Nanasi 1500.
1500.
Mm.
Hizi nanilia mboga nanilia kabichi.
700.
Ah. Nanasi nataka.
Mm. 1500.
Na buku mafao.
Mm. Hailipi.
Na buku jamani, mafao mdogo wako.
Hailipi Mozi.
Eh?
Hailipi.
Kwa niondoke.
Hailipi 1500.
Eh?
Ni 1500, 1000 hailipi.
Basi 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 naondoka.
Haya, lete hivyo hivyo.
Moja kwa moja tunakwenda kupata sentensi fupi kutoka kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atatutungia sentensi fupi kutokana na neno lazia.
Kwa majina naitwa Farida Selemani, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, mwaka wa tatu. Napenda kutunga sentensi kutokana na msamiati wa leo unaosema razia. Wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanapenda kurazia bidhaa masokoni.
Wafanyakazi wengi hulazia kabla ya kupokea mishahara. Ndivyo tunavyotamatisha kipengele chetu cha msamiati wa leo kutoka hapa UoI TV. Kwa msamiati mwingine usikose kujiunga nasi ifikapo Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 jioni. Naitwa Pasco Mtika, UoI TV, tulonge kidigitali.
Bubeshi alimlazia muuza mgahawa ili apate chakula. Basi mtazamaji, hiyo ndiyo maana ya msamiati lazia. Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Telegram @UoI TV. Ulikuwa nami Deborah Makakitundu, nikutakie wakati mwema. UoI TV, tulonge kidigitali.